Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiki ambacho Diamond Platnumz bwana ameweza kukifanya Mbeya, watu wengi wamekitafasiri kwamba inawezekana likawa ni jibu kwa Wambea. Alichokifanya Mbeya inawezekana likawa ni jibu kwa Wambea, tuseme washakunaku, wadaku wa mambo, unajua zile ambao walitabiri sana kwamba hawa watu bwana wataachana, lakini ndo hivyo. Kupitia show ya Mbeya watu walikuwa wanadai kwamba hapo ndipo tutaona ni kitu gani ambacho kinaendelea bwana kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na ni kweli tumeweza kuona kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu kule Mbeya kiukweli wameonyesha mahaba ya dhati sana, wameonyesha mahaba mazito, mahaba makubwa, unaona bwana. Na Diamond Platnumz licha tu ya kuimba nyimbo zile ambazo ni za pamoja, watasubiri sana, sijui litawachoma, sijui nini nini, unajua zile kuimba zile nyimbo kwa pamoja, lakini pia alimtumia Zuchu kama dansa, lakini pia alimtumia Zuchu kama mpenzi wake katika hiyo show ya Mbeya. Mwanzo kabisa alipoingia Diamond Platnumz aliingia na wimbo wa Jeje ambapo dansa alikuwa ni Zuchu. Wakafanya show pale kabambe sana. Kumbe Zuchu bwana ni mwepesi, alafu binti anajua kucheza kinyama kuliko hata madansa wenyewe. Kwa hiyo yes, waliingia hivyo na baadaye wakaanza kuimba nyimbo za pamoja. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hawa watu bwana sio kwamba wapo katika mzozo, bali tu labda ni mambo ya mitandao, wamekuza vitu watu, unaona bwana, lakini wao wako fresh, wao wako safi. Nataka niwapitishe hapa kwenye peji ya Wasafi baada ya kuwa hiyo video bwana baada ya kuwa hiyo video imepostiwa ya Diamond Platnumz bwana wakiwa na Zuchu na nini, wakicheza wakifurahi, unaona bwana, mambo yani ya kubulbul, mambo ya shwali shwali, ambapo huyu hapa akaja tu akasema kwamba show imepoza maskini, okay, kwa sababu kwamba Nasibu alishakufaga zamani, huyo mnayemuona hapo ni jini huyo, kashindikana. Anasema kwamba yani hapo ni kwamba sio kwa maombi, sio kwa dua. Yakaja akasema kwamba kiukweli hapa nimeamini sasa hawa watu hawajaachana. Yakaja akasema hivi hawa wote wamelipa kweli 10,000 10,000 da. Wasafi mnapiga pesa ise. Wasafi mnapiga pesa ise. Pesa ipo, pesa ipo ya kutosha. Ndio maana unaona wasanii wanaenda na ma private jet na manini, unajua zile. Huyu akaja akasema anasema kwamba hii kakopi Tanasha, hii kakopi Tamasha, okay sawa. Yakaja akasema kwamba oh, mbona wowowo la Zuchu alichezi jamani, limekomaa kama ugoko. Yakaja akasema kwamba osha uso kwanza na maji baridi alafu uangalie tena, kwa sababu kwamba usipake sabuni usoni maana hautaona tena. Yakaja akasema basi jamani natosha, bado hamjasema na utasema. Yakaja akasema kwamba umtumie maji ya magadi yanatoa ukungu machoni. Huyu akaja akasema kwamba walio asikia biti la series ya Mane, okay. Yakaja akasema kwamba yani Zuchu na Diamond Platnumz ni zaidi ya wabunifu, zaidi ya wasanii, zaidi ya wafanyabiashara, wanajua wanachokifanya. Awe kwa sasa Tanzania yetu mbona tunajipata. Yakaja akasema kwa kupanda na kitanda jukwani ndo kujipata. Yakaja akasema kwamba ulitaka apande na ndege jukwani ama gorofa. Yakaja akasema kwamba huyu Zuchu akashindikana, yani kote kote anajua. Yakaja akasema kwamba kumbe Zuchu yuko hapa jamani, mimi sikuona vizuri. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema sipendi Mondi ila kwa ubunifu huu aisee, hapana. Yakaja akasema kwamba this is Wasafi Festival, hii sio show, ni comedy tayari. Yakaja akasema kwamba kumekucha Zuchu na Diamond Platnumz. Yakaja akasema Zuchu Diamond Platnumz mnatisha ise. Yakaja akasema huyu jamani next level. Anasema kwamba ila this is revolution of music. Mwingine pia akaja akasema kwamba mnajaribu aisee. Pia akaja akasema kweli kabisa hawawezi kuachana hawa watu.
Yakaja akasema nimependa jinsi ambavyo mmeingia pamoja, mmewakomesha wambea. Mwingine pia akaja akasema kwamba wape tu siri wanaume wenzangu, hawa mademu wadogo wadogo kama Zuchu ni watamba la kuliko ile michura. Kwanza mwanamke mwenye shepu ni kivutio cha utalii, maana kila mtu atataka awe naye, ila hawa wadogo wadogo ni moto kweli kweli. Simba hachomoki kwa Zuchu, yani hata kama ufanye nini hawezi kwenda kwa Tanasha Donna Oketch. So huyu hapa yeye anasema hivyo kwamba wanawake ambao ni wadogo wadogo wana mashepu kama kina Zuchu na nini, kwanza si wa kuvutia kwa wanaume wengi sana, kama ambavyo ilivyo tunaonaga kila siku kwenye ma comment section huko anavyomponda Zuchu. Kwa Zuchu shape yake mbaya, Zuchu hana sura nzuri, Zuchu sijui ni nini. Yaani kila mmoja anamponda kweli kweli Zuchu. So huyu hapa naamini kwamba wanawake kama Zuchu ukiwa nao kwanza unakuwa na amani ya moyo, lakini pia unakuwa hauna wasiwasi. Unakuwa hauna wasiwasi kwamba bwana huyu bwana nikitoka labda siku mbili tatu atanisaliti na nini. Unajua zile amani ya moyo inakuwepo kuliko wanawake ambao wana mashepu makubwa, kila mtu jicho lake liko hapo. Yakaja akasema sahihi kabisa. Yakaja akasema nakubaliana na wewe kwa sababu kwamba wewe jamaa kumbe unaongeaga point eti. Kwa sababu kwamba wafuska mnasapotiana. Yakaja akasema kwamba kabisa kwanza minene. Yakaja akasema nawapendaga kweli, wanajuaga kudeka. Kwa sababu kwamba asante waambie tu, ila umetunanga vibonge. Yakaja akasema ukweli kabisa, huyu ni wake tu peke yake. Akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema aisee, wana research wako vizuri kweli kweli kwa uchunguzi. Yakaja akasema kwamba huo ndo ukweli. Yakaja akasema kwamba unawahitaji wachafu wakati ndio type yako na ndio haya bwana. Kwa sababu kwamba kaka sio kweli bwana. Mabonge au nimewaachia nyie. Okay. Yakaja akasema mbona hujatuambia kama mabonge tayari ushatuachia sie. Yakaja akasema kwamba mwanamke kama Zuchu kiukweli ukiwa naye amani ya moyo na kuwepo.